Hebu njoo wewe mama, njoo. Njoo. Nisikilize. Moyo wako una mahangaiko sana.
Ndio.
Kitu ambacho nimekiona mimi, nimeiona mauti. Roho ya mauti inakutafuta very soon. Watu wanakulilia. Na mauti yako imekuwa ya ghafla sana. Kwa sababu ya mazungumzo ambayo nasikia yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Siko hapa kuchonganisha, ila natengeneza. Kabla sijakueleza unisikilize vizuri.
Ndio.
Usipomshikilia Apostle Maziwa akusaidie, akuombee, itakula kwako.
Ndio.
Kwa sababu nakuona uko maeneo ya mashineni kama mtu anayepepeta hivi.
Ndio.
Unanisikia sawa?
Ndio.
Umefanya kazi mashineni, alafu unasikia hali, kwa sababu mimi naona kitu ambacho tayari kimeshakuwa. Unanisikia sawa eh?
Ndio.
Na kuona unapepeta ukiwa kwenye mashine, alafu mwili wako unaishiwa nguvu ghafla.
Ndio.
Unajisikia kuchoka, alafu kichwa unasikia hali ya kizunguzungu ambayo haujui inatokana na nini.
Ndio.
Unanisikia sawa eh? Hizo dalili zimeshaanza kukupata.
Nishaota nikamhadisia na Paulina.
Paulina ndo? Oho, mwenzio. Umeshaota unakufa?
Nishaota, yani naishiwa nguvu nadondoka chini.
Aha.
Nilikuwa napeta mahindi.
Ulikuwa unapeta mahindi.
Ndio.
Mashineni, mashineni unapafahamu?
Ndio.
Oho, mlikuwa mnafanya wangapi?
Nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa unafanya kazi mwenyewe mashineni?
Ndio, nilikuwa napeta na kusaga.
Ulikuwa unapeta na kusaga.
Ndio.
Kwani hiyo mashine ilikuwa ya kwako?
Tulikuwa tumekodi.
Mlikuwa mmekodi.
Ndio.
Ulikuwa mwenyewe au ulikuwa na watu ambao umekodi nao?
Nilikuwa mume wangu ndo alikodi, nikawa Ndio.
Alikodi mwanaume wako? Alafu ukawa unakaa mwenyewe pale.
Ndio.
Haukuwa na mtu yeyote pale ambaye alikuwa anakusaidia.
Ndio.
Alafu ukaachana nayo hiyo kazi.
Ndio, niliachana nayo.
Unapepeta namna hii kama nabii na kuona unapepeta, alafu unasikia nguvu zinaisha, kama unapata kizunguzungu.
Ndio.
Unaanguka chini ghafla.
Ndio.
Watu wanajiuliza huyu mama ana shida gani, kama mtu mwenye kifafa hivi, si unaelewa eh? Wanajiuliza huyu mama ana shida gani, wanahangaika wanahangaika wanahangaika, lakini
Ndio.
kwa sababu tukio linalotokea ni tukio la kichawi, wanahangaika alafu hawapati kitu pekee ambacho ninakueleza, sawa eh?
Ndio.
Ni kuhangaika mtu wa Mungu akufungue akusaidie.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya kikao kinachoendelea, ambacho kikao hicho nakisikia mimi kwenye masikio yangu ya kiroho. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Juu ya kukuondoa wewe. Na dalili ambazo nimekutajia ndio kitu pekee ambacho wao watakifanya, kwa sababu ya namna ambavyo wanakesha kwenye vilinge, wanataja jina lako na kufanya uchawi.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu ninamuona mama sawa sawa eh?
Ndio.
Mtu mzima, umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Ana jina kama la yule binti pale. Wewe unaitwa nani? Anita. Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Ana jina kama la huyo binti, anaitwa Anita. Ni mama mtu mzima. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Mama huyo ananiambia mimi na kikosi changu, sawa sawa eh?
Ndio.
Yuko mmoja anaitwa Anita, alafu wa pili anaitwa Mary ambaye namuona mimi.
Ndio.
Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Anasema kwamba tuna kisasi kwenye familia.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Mary anatoka kwenye familia yenu. Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Huyu Anita ndo I don't know. Sawa sawa eh?
Ndio.
Lakini naona wako wangapi?
Wawili.
Wawili. Wanasema tuna kisasi kwenye familia. Umenielewa sawa sawa?
Ndio.
Sio kwako tu, hata kwa watoto wako uliowazaa.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Vita hii unayoiona, unaona kuugua ugua ambako kuna kutokea wewe, hata watoto wako hivyo hivyo. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Niko sawa?
Ndio. Usiku nikiwa nimelala, yani nahangaika sana, moyo unakuwa unauma, afu mkono mmoja nakuwa nasikia baridi sana mpaka inabidi nilalie upande huu.
Hiyo ni roho ya mauti ambayo inakutafuta. Wanataka kukuua. Umenielewa sawa sawa eh?
Ndio.
Na the way ambavyo wanataka kuua, vita hiyo ipo mpaka kwa watoto, sio kwa watoto, mpaka kwa ndugu zako pia. Namuona Christina anatokea Bukoba, sawa sawa eh?
Ndio.
Anaungana na hawa wamama, umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Kuitangaza vita juu ya kukuondoa kwako.
Ndio.
Ila Unachotakiwa kukifanya ni kuhangaika ufunguliwe kabla hawajakuondoa.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Kabla hawajafanya nini?
Hawajaniondoa.
Kuzuia kabla hawajakuondoa, kwa sababu kukuondoa kwao kutakuwa ni kwa ghafla sana. Yaani watu hawategemei.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Tuliza moyo wako, acha mahangaiko, na maanisha kile ninachokueleza.
Ndio.
Mng'ang'anie mtu wa Mungu akusaidie, bila hivyo hali itakuwa mbaya.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa?
Ndio, nakusikia.
Nimemaliza. Mungu akubariki sana. Nimekuita na nikakuona Bukoba, unanisikia sawa sawa?
Ndio.
Nimeona mauti kwa huyo dada, nikaona mauti inakuja kwako, sawa sawa?
Amen.
Wanataka ukiwa umeelekea kujifungua, sawa sawa eh?
Ndio.
Itokee shida, itirafu ya damu, unanisikia eh? Damu zikutoke nyingi, unanielewa sawa sawa? Mpaka ipelekee mauti yao kutimia.
Ndio.
Umenisikia vizuri eh?
Ndio. Amin.
Wanataka wakati wa kujifungua kwako zitoke damu nyingi, tokee shida, utoke na damu nyingi sana ikuondoe. Baada ya kuona mauti kwa huyu nikaona na kwako, alafu Bukoba. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Ila issue kubwa ni wewe usaidie. Umenielewa vizuri eh? Ni wewe ufunguliwe sawa sawa.
Amin. Amin.
Wasije wakakuua na hiyo mauti ambayo wamekutengenezea hawa watu wa kutokea huko kwenu Bukoba. Umenisikia sawa sawa? Umewahi kuongea na mimi?
Amna.
Hatujawahi kuongea, ila Mungu ananionyesha mauti na wanataka wakuue wakati huo. Sawa sawa eh? Watu kutoka kwenye anga la Bukoba ambako wewe umetokea, wewe umezaliwa. Umesema ni mtu wa Bukoba?
Ndio.
Umetokea Bukoba.
Ndio.
Nisikilize, kuna huyu mama ambaye Mungu ameniletea na jina lake, nataka tumpige.
Amina.
Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Nimemwona mama mtu mzima anayetokea kwenye hiyo hiyo vumbi ya Bukoba, sawa sawa eh?
Ndio.
Alafu anajiita Anita, ananipigia kifua hivi. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Yuko kwenye familia. Ni mama mtu mzima, ni mbonge, ni mweusi. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Usiwe na wasiwasi, utamkumbuka wala usiumize kichwa zaidi, sawa?
Amin.
Ila ni bonge, ni mweusi ambaye Mungu ameniletea hapa, anatoka kwenye hilo anga la Bukoba, sawa sawa?
Amin.
Ni muasisi wa hiki kinachoendelea hapa. Umenielewa vizuri eh?
Ndio. Amin.
Niangalie, hautakufa ila utaishi.
Amin.
Adui zako hao nimezuia kazi zao. Utafunguliwa, utakaa vizuri. Unaona unakuwa unapata hali ya kuishiwa nguvu kwenye mwili wako.
Ndio.
Hiyo hali wanakuwa wanakutengenezea mauti, sawa sawa?
Ndio.
Utakuwa sawa.
Amin.
Hautakufa.
Amin.
Utakuwa mzima na utajifungua salama.
Amin.
Sawa sawa eh?
Amin.
Mungu akubariki sana, nenda ukakae.